Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo Harmonize alikuwa na press conference ambako alikuwa anahangaikia mashughuli yao makampuni kampuni tofauti tofauti ambapo wanataka kufanya nao kazi, au sio?
Yep. Yeah. Okay. Kabisa.
Sasa leo kulikuwa na kampuni inaitwa Zik, inaitwa Sik.
Sick. Yep.
Okay, inaitwa Sik, okay.
Mm.
Nilikuwa nadhania Ziki, kumbe Sik.
Sick.
Sasa bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kufunguka pia kuhusiana na kina Kajala kuwapeleka polisi bwana.
Mm. Okay.
Kina Kajala kuwapeleka polisi.
Sawa.
Sasa jua yale mambo bwana alikuwa ameshapita bwana, na mimi nilikuwa nimeshasahau kabisa bwana, lakini wataalamu wa mambo wameweza kumgusia japokuwa yupo kwenye kutambulisha hii kampuni mpya ambayo anaanza kufanya nao tena kazi
Mm. Yeah. Mm. Yep.
kuhusiana na muziki wake, kampuni ambayo inaitwa Sik.
Yep.
Mtu mmoja bwana ametoka nje ya mchezo kidogo, akamwambia bwana, mimi natoka nje kidogo ya mada kuu ya leo kuhusiana na Sik, lakini tunaomba kidogo gusie bwana, tuliona uliweza kuwapeleka polisi kina Kajala kwa sababu alikuwa hajawahi kupatiwa engo ya kuongelea hili swala.
Mm. Mm. Swala hili. Yeah. Kuongea. Mm.
Kwa alikuwa hajawahi kukutana na waandishi wa habari wakampiga maswali kuhusiana na hili swala kwamba vipi kuhusiana na kina Rayvanny, kina Baba Levo, Diva the Boss, Juma Lokole kupelekwa polisi.
Kabisa. Mm. Mlokole. Mm.
Na tuliona Diva the Boss alisema kwamba Diamond ndio aliyefuta ile kesi.
Alifuta kesi. Mm.
Sasa je, ni kweli?
Sawa.
Harmonize kwanza akasita kujibu, lakini akasema okay, wacha nijibu. Akasema bwana, kwanza yeye anasema since day one toka amefanyiwa kile kitu alisamehe, lakini nia ya kuwapeleka polisi ni kwamba yeye anataka mema kwao, anataka wema kwao, kwa sababu akasema kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na K Kajala, amtaja sivi jina lake ni K, kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na K na nadhani nilikuwa pia mimi na video zake za kutosha,
Mm. Okay. Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Kama tuko kwenye mahusiano maanake na kama yeye ana video kona mimi na video kwa labda anavaa na mimi nachukua video nini zile, unajua kuna inawezekana au mpo mnaoga nini, unachukua video zile kama mpenzi wako, unajua kwamba huyu ni mpenzi wangu.
na video zake za kutosha, anaoga,
Sometimes unapaka mafuta, umependeza, vitu kama vile unachukua video nini vitu.
unachukua video au anaweza hata kamka kila asubuhi yuko anajiangalia kwenye kioo, labda kama hata hataki kumrekodi video, wewe unachukua pale unaanza kurekodi chap chap.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Unaona kwa
Kwa akasema mimi nilikuwa nazo pia tu, tulikuwa kwenye mahusiano.
yeah.
Kwa hiyo ningesema kwamba siwapeleki polisi na revenge, nadhani
Mm. Na mimi ni post.
ningemwaibisha zaidi.
Okay.
Kwa mimi kuwapeleka polisi nilikuwa na nia njema kwao, kwamba mimi sikutaka kuwaaibisha wao binafsi, ila nilitaka niwapeleke polisi kwa sababu kule ndo kuna suluhu ya nini ambacho kitaendelea, kwa sababu anasema Harmonize ni taasisi.
Mm. Kwamba mm. Okay. Mm.
Harmonize na wanasheria, Harmonize na mameneja, Harmonize na wasanii, Harmonize kwa ni taasisi.
Yep.
Kwa maana yake unapomchafua Harmonize umchafui Rajabu, unachafua ile brand ya Harmonize, taasisi ya Harmonize yote kwa ujumla.
Mm. Yote kiujumla.
Kwa unapo posti utupu wa huyu jamaa, uposti utupu wa Rajabu, unaposti utupu wa Harmonize, maana yake hapo utakuwa umemwaibisha Konde Gang yote kwa ujumla, utakuwa umemwaibisha Chibaba, utakuwa umemwaibisha Angela, utakuwa umemwaibisha Jembe Jembe, utakuwa umemwaibisha sijui wote ambao unawajua
Konde Gang yote kiujumla. Wote. Kwa hiyo inakuja inaonekana kwamba sasa kama bosi wao wana tabia za hivi, yani ni wale wale.
ni wale wale.
Kwa hiyo unajikuta umeharibu brand nzima ya Konde Gang.
Kwa anasema kwamba kuwapeleka polisi alikuwa na nia njema, lakini ameshawasamehe. Na akasema kwamba kuanzia leo na siku za nyuma zote mimi sina kesi tena na hao.
Na watu.
Hata wanasheria wangu natumaini wataniunga mkono, watakuwa sambamba. Inawezekana wanasheria walikuwa moto bado.
Walikuwa wameshashikia kwa sababu wenyewe wanafanya mteja wetu bado kesi yake tunaendelea kuinanili, yani wenyewe wanasemaga ni mteja.
Kwa hiyo tuseme kama vile leo ametoa ndo msamaha rasmi, hata wanasheria pia ameomba bwana acheni, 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 acheni.
Mm. Mm. Wana hakika tutalifanyia kazi na wao pia. Ili liishe.
Kwamba siwezi hata kama nikisema kwamba nilipwe milioni hata milioni 10, kwamba eti kwa sababu ya ile video haiwezi kafutika kwa watu kwamba sawa nimelipwa, umelipwa kwa sababu ya ile picha ya video ile ambayo imesambaa mtandaoni. Haitapunguza,
Yani haitoleta mrekebisho fulani kwamba bwana ile video usionekane sasa ni Harmonize.
nimesolve tatizo, haionekani. Watu wataendelea kuamini Harmonize, lakini Harmonize wanashangaza ndio watu tumeshamlipa na hela tuongeze na nyingine. Ndio nayo umeona. Tumemlipa hela hicho kwa anakitaka, tumemlipa pesa yake, basi na nyingine tuongeze.
Jamaa sema na akili sana kwamba anasema pesa isingesaidia chochote.
Anatumia busara.
Kwa hiyo inawezekana kumbe kipindi kile anasema umechafua brand ya Harmonize ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya pesa, mtanilipa mabilioni.
Pesa.
Na Diva alikuwa anatakiwa alipe bilioni 1.5, bilioni 1.5 kesi yake.
5. Hizi pesa hizi.
Rayvanny alikuwa anatakiwa sijui alipe bilioni 5 sijui.
Kwa hiyo ni hela nyingi sana kiasi kwamba angezikusanya zile pesa zilikuwa ni bilioni mabilioni, yani kwa Baba Levo bilioni 1 na Juma Lokole milioni 900, wakina wanani wengine wote walikuwa wametajwa kwenye ile kuhusika wale, si maana nani, si mara binti wapi, si binti Kigoma, wote pesa ingetoka pesa.
Hela nyingi sana.
Kwa hiyo angepata hata bilioni hata 12, angefuata hata bonge la ndinga, bonge la ndinga lolosi za kutosha,
Bilioni 12 akatoka hapo kwa bilioni 1 ta akafuata Rolls Royce akaja ikabaki bilioni 11.
akaja kapaki. Silikuwa ni hatari sana lakini
Akachukua kale ka ndinga ambao kama amechukua nani Escalade milioni 700 akafuata ka.
nani Mondi. Aweka hapo, akapaki hapo ndani.
Lakini anasema yote na yote hata kama ningelipwa bado utupu wangu ungeendelea kuonekana.
Ishapita. Usinge sio kama ungeyuka, ungebaki, aibu ingebaki pale pale.
Kwa hiyo amewasamehe.
Harmonize ni wasanii ambao naweza kusema kwamba wakiwa wanaongea wanatumia akili sana. Yaani ni baadhi ya wasanii kibongobongo hapa akiwa anaongea, yani akiwa akitamka kuongea anajua kuongea, yani akianza kuongea unamsikiliza.
Anajua kuongea. Kama kuna watu wengine wanaongea una hii bangi inaongea hapa.
Huyu sio msanii hapa, sio yeye. Sio yeye, anafikiria sana.
Unakunywa Henken inaongea.
Hapa tayari hapa. Umepita sehemu yote kabla hujafika hapa. Sema na nipita kuna klabu fulani sasa tayari. Hatuna mtu hapo, tuendelee tu kuongea mambo mengine. Vipi kuhusu Siki? Labda naweza kaelezea kidogo, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi amepata partnership nyingine ya kufanya nao kazi.
Ndo mziki.
Ni vizuri, ndio mziki unakuwa hivyo yani.
Mziki unatakiwa ukue, mziki unatakiwa uendelee, usonge mbele, wasanii wafanye kazi, ndio kitu ambacho tunakitaka.
Ya, wapate pesa, wapate na nimeona pia niona pia mheshimiwa kwamba wasanii ikiwezekana kufikia mwezi wa 12 wao wanalipwa pesa. Sasa hapo sijui wanalipwaje, yani waje nishindwa kuelewa, lakini naonekana sivyo wasanii sivyo wanaanza wanakuja kuanza kunufaika zaidi kwenye muziki. Tutahamia kule wengi sana. Kwenye muziki tutakuwa wengi sana. Yaani muziki ukishaanza watu wanaanza kulipwa kama mwalimu, kama na lazima tuanze kuandika tu mistari. Najua na kusoma. Mapenzi yananitesa, nabaki na nyanyasika, nikuwa kama vile nimechoka, kama nyoka. Yaani mbona tayari ingia sokoni hapo tena tunapiga mabegi kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize kawasema kina Kajala, Paula, muwe na amani.
Mwe na amani.
Huenda ashawapigia simu zamani akamwambia bana nimeshaisha mimi, endelee tu na harakati zenu, msije kuwa na mawazo kivile.
Mkashindwa pia kufanya kazi zenu.
Yeah, kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.